Ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Dominikani tarehe 15 Agosti mwaka 2022 linahitimisha kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tangu Bikira Maria wa Altagracian alipotangazwa rasmi kuwa ni mama mlinzi na mwombezi wa Jamhuri ya Watu wa Dominikani tarehe 15 Agosti mwaka 1922. Katika mwaka wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 Bikira Maria wa Altagracian, watu wa Mungu wanataka kujiweka tena chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria ili awasaidie kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa, huku wakijitahidi kuishi kwa amani na utulivu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wote wa Mungu nchini humo. Hii ni hija ya kutembea pamoja kiimani na kiutu ili kuweza kukabiliana na matatizo, changamoto na fursa katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Ni katika muktadha wa jubilei ya miaka 100 tangu Bikira Maria wa Altagracian alipotangazwa rasmi kuwa ni mama na mlinzi pamoja na mwombezi wa Jamhuri ya Watu wa Dominikani tarehe 15 Agosti mwaka 1922, Baba Mtakatifu Francisko amewatumia ujumbe wa matashi mema akiwatia shime ya kuwa ni watu wa shukurani kwa Bikira Maria, mama na mlinzi wao wa daima. Katika shida na mahangaiko yao mbalimbali, kama wasivunjike wala kupondeka moyo, bali wasimame kidete na thabiti kutangaza na kushuhudia imani na upendo wao kwa Kristo Yesu na kanisa lake chini ya maombezi ya Bikira Maria. Baba Mtakatifu Francisko, kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho ya jubilei hii, ameamua kumteua Askofu Mkuu Edgar Peña Parra, katibu mkuu msaidizi wa Vatikani, kuwa mwakilishi wake maalumu katika maadhimisho haya. Bikira Maria ni kielelezo na ishara ya ukaribu na uwepo wa Mungu kwa waja wake, mwaliko kwa waamini kujifunza uwepo angavu wa Mungu kupitia kwa macho ya Bikira Maria ili hatimaye waweze kumwona Kristo Yesu kati pamoja na jirani zao, daima wakitambua kwamba wao wote ni sehemu ya familia kubwa ya binadamu. Bikira Maria wa Altagracian amekuwa ni chanzo cha mshikamano wa udugu wa kibinadamu wakati wa shida na magumu, akawa ni dira na mwongozo katika mapito yao ya kila siku. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa ulinzi wake wa daima anaendelea kuwasha moto wa matumaini ambayo ni urithi mkubwa kutoka kwa wazee wao waliotangulia mbele za haki wakiwa na tumaini la ufufuko wa wafu. Ni mwaliko kwa watu wa Mungu nchini humo kuhakikisha kwamba wanaendelea hata wao kurithisha imani yao kwa kizazi cha sasa na vile vijavyo. Wajitahidi kushikamana katika ujenzi wa umoja, udugu wa kibinadamu na kutembea kwa pamoja, huku wakijitahidi kutafuta na kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Mwenyezi Mungu amejifunua kuwa ni Baba wa huruma na anawakumbatia wote pasi na ubaguzi. Nuru yake takatifu ni chanzo cha toba na uongofu wa ndani unaowaelekeza kukutana na Mwenyezi Mungu. Watambue na kuamini kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu inawasukuma kufanya kazi kwa upendo, wema na furaha, kwa kutoa kipaumbele cha pekee kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kristo Yesu apende kuwabariki na Bikira Maria wa Altagracian walinde na kuwasindikiza. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki la Dominikani linabainisha kwamba waamini wanaoshiriki kamilifu katika maadhimisho haya wanaweza pia kupata rehema kamili kwa kufuata masharti yaliyowekwa na Mama Kanisa kwa watoto wake. Mafundisho ya imani na ibada ya rehema katika Kanisa Katoliki yameunganika kabisa na matunda ya sakramenti ya upatanisho. Mama Kanisa anafundisha kwamba rehema kamili ni msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lao limekwisha futwa, msamaha ambao Mkristo mwamini aliyejiweka vizuri hupata baada ya kutimiza masharti yaliyotolewa na Mama Kanisa kwa tendo la Kanisa ambalo likiwa ni mgawaji wa ukombozi hutumia kwa mamlaka yake hazina ya malipizi ya Kristo Yesu na ya watakatifu wake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, rehema imegawanyika katika sehemu kuu mbili: rehema kamili au rehema ya muda, kutokana kwamba Inaondoa au sehemu au adhabu yote kabisa ya muda inayotakiwa kwa sababu ya dhambi. Kila mwamini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya marehemu wake kama atatimiza yafuatayo. Mosi, awe na nia thabiti ya kupata rehema katika kipindi kilichopangwa. Pili, apokee sakramenti ya upatanisho. Tatu, apokee Ekaristi Takatifu siku hiyo ya kutolewa rehema kamili. Nne, asali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Mwishoni, atembelee kanisa au kituo maalumu kilichotengwa kwa ajili ya kupatiwa rehema kamili. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tangu Bikira Maria wa Altagracian alipotangazwa rasmi kuwa ni mama mlinzi na mwombezi wa Jamhuri ya Watu wa Dominikani, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga na mwongozo wako Mungu. Daima uwe nami Bwana milele, nikufuate wewe, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.